A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamina nadhira. Wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Nam, watukufu watazamaji, wapenzi watazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibuni sana katika mwendelezo wa durusu zetu, katika mwendelezo wa taalim. Na leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia fawaidu ayatal kursiyi. Fawaidu ayatal kursiyi, tutazungumzia faida za ayatu al-kursiyi biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji, wanasema ulamau, miongoni mwa faida za ayatul kursiyi, wanasema faida ya kwanza, man yaqra'uha fi baitihi takunu harisatan lahu wa tukhriju minhu shaitan. Wanasema faida ya kwanza katika faida za ayatul kursiyi, wanasema man yaqra'uha, yeyote mwenye kuisoma ayatul kursiyi fi baitihi, katika nyumba yake, takunu harisatan lahu, itakuwa ni kinga kwa ajili ya nyumba yake, watukhriju minhu shaitan, na itamtoa sheitani. Yani ndani ya nyumba kama kuna mashaitani, basi ukiwa na dasturi, ukiwa na tabia ya kusoma Ayatul Kursi, basi mashaitani watatoka ndani ya nyumba yako. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini faida ya pili wanasema ulamau, man yaqra'uha fi llaili yukhriju shaitani min baitihi wala yadkhuluhu hatta yusbiha. Wanasema faida ya pili, man yaqra'uha, yoyote mwenye kuisoma Ayatul Kursiyi fi llaili, nyakati za usiku, basi yakhruju shaitan min baitihi, basi shetani atatoka katika nyumba yake. Shetani atatoka katika nyumba yake, wala yadkhuluhu hatta yusbiha, na hatoingia tena mpaka asubuhi. Yani shetani hatoingia katika nyumba hiyo mpaka kuna kucha. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya kwanza tumesema ni kinga ya sheitani na inamtoa sheitani ndani ya nyumba. Lakini hii faida ya pili wanasema wana wachuoni, man yaqra'uha fi llaili, mwenye kuisoma nyakati za usiku, basi yukhriju shaitanu min baitihi, basi kama kuna mashaitani ndani ya nyumba watatoka, wala yadkhuluhu hatta yusbiha, na hatoingia sheitani katika nyumba hiyo mpaka asubuhi. Hii ndugu zangu watazamaji ni faida ya pili. Ama faida ya tatu wanasema wana wachuoni, man yaqra'uha fil firashi, yoyote ambaye ataisoma Ayatul Kursiyi akiwa kitandani, fil firashi, akiwa kitandani, kabla naumi, yani kabla ya kulala, an nafsihi, akajisomea yeye mwenyewe, au an auladihi, au akawasomea watoto wake, yahfadhuhumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahifadhi, Na hawatokurubiwa na sheitani mpaka waamke. Hawatokurubiwa na sheitani mpaka waamke. Yani Allah subhanahu wa ta'ala atawahifadhi yeye mwenye kuisoma pamoja na watoto wake. Hiyo ni faida ya tatu, na hawatokurubiwa kabisa na mashaitani wa kijini biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Faida ya nne wanasema man yaqra'uha fi sabahi qabla an yakhruja min baitihi, wanasema yeyote ambaye yaqra'uha, ataisoma Ayatul Kursiyi fi sabahi, asubuhi, kabla an yakhruja, kabla hajatoka kuelekea katika shughuli zake, kuelekea kazini, kabla hajatoka. Wa min thamma yaqul, kisha akasema baada ya kuisoma Ayatul Kursi kabla hajatoka akasema ya hafidhu, ya hafidhu, ya hafidhu, yani thalatha marati, mara tatu, mara tatu. Wanasema wana wachuoni, fasaufa yakunu fi hifdhillahi ta'ala, fasaufa yakunu fi hifdhillahi ta'ala ila an yauda, ila an yauda. Wanasema kadhalika mtu huyo atahifadhiwa na Mwenyezi Mungu katika safari yake, atahifadhiwa na Mwenyezi Mungu katika kutoka kwake, ila an yauda, mpaka atakaporudi. Hatopata madhara, hatopata ajali, hatopata shida yoyote katika kutoka kwake. Ila an yauda, mpaka atarudi, hatopata mashaka ya aina yeyote. Hiyo ni faida ya nne kwa maelezo ya ulamau. Ama faida ya tano wanasema man yaqra'uha fi llaili au nahari, mwenye kuisoma Ayatul Kursi usiku au mchana, bi ayi adad, kwa idadi yoyote ile atakayoiweza. Mwenye kuisoma Ayatul Kursi fi llaili au nahari, akaisoma usiku ama mchana, bi ayi adad, kwa idadi yoyote atakayoiweza, wanasema tashrahu sudur, kwanza inafungua kifua, utajisikia mwepesi, kifua chako kitakuwa chepesi. Watakshifu lhumumu walghammu walkurubati watahfadhu nafsi walauladi walmali. Wanasema kwanza Mwenyezi Mungu atakufungua kifua chako na atakuondoshea hamu, Atakuondoshea msongo wa mawazo, atakuondoshea matatizo na atakuhifadhi wewe pamoja na watoto wako pamoja na mali yako, wote mtapata hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni faida ya tano, mwenye kuisoma fi laili au nahari bi ayi adad, kwa idadi yoyote ambayo Allah atakujalia ukaisoma Ayatul Kursi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhifadhi, atakuondoshea matatizo wewe pamoja na mali yako pamoja na watoto wako biidhnihi tabaraka wa ta'ala. Kwa hivyo hiyo ni faida ya tano. Ama faida ya sita, wanasema wanawachuoni annaha tahfadhu alqari'u laha min alaini wassihri walmassi. Wanasema mwenye kuisoma Ayatul Kursiyi Mwenyezi Mungu atamuhifadhi min alaini, kutokana na athari za kijicho, wasihri, na uchawi, walmassi, na mashaitani. Idh inna Allaha ta'ala ja'alaha hirzan min ash-shaytani, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia hiyo Ayatul Kursi, ameijalia hiyo Ayatul Kursi kuwa ni kinga ya mashaitani. Kwa hiyo hautapata madhara ya kijicho, hautapata madhara ya uchawi, hautapata madhara ya mashaitani, kwa sababu inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, ja'alaha hirzan min ash-shaytan wal jinni was-sahara wal musha'awidhin. Sababu Mwenyezi Mungu amejalia Ayatul Kursi ni kinga ya majini, ni kinga ya uchawi, hasadi na kadhalika. Kwa hivyo wanasema wanawachuoni, faman qara'aha fi sabahi hafidhahu Allahu ta'ala hatta almasaa, wa man qara'aha fi almasai hafidhahu Allahu ta'ala hatta sabah. Yani ukiisoma asubuhi Allah atakuhifadhi mpaka jioni, na ukiisoma jioni Allah atakuhifadhi mpaka asubuhi. Kwa hivyo hizo ndio faida za Ayatu al-Kursi. Hiyo ni faida ya sita. Ama faida ya saba, ndugu zangu watazamaji, wanasema wanawachuoni man qara'aha ba'da kulli salati maktuba, mwenye kuisoma baada ya kila ya swala ya faradhi. Kwa mfano, umemaliza swala ya asubuhi ukaisoma Ayatul Kursi, umemaliza swala ya dhuhuri ukaisoma Ayatul Kursi, kadhalika alasiri, magharibi na ishai. Mwenye kuisoma Ayatul Kursi baada kulli salati maktuba, baada ya kila ya swala ya faradhi, wanasema wanawachuoni ajrun adhim, mtu huyu atapata malipo makubwa, na malipo yenyewe si mengine bali ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kauli ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama iliyopokewa na Abu Amama radhiyallahu ta'ala anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama annahu qala, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amesema, man qaraa ayatal kursiyyi dubura kulli salatin maktubatin lam yamna'uhu min dukhulil janna illa almauta, akhrajahu an-Nasai fi sunanil kubra. Tayib, Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, anasema man qaraa ayatal kursi dubura kulli salatin maktuba, mwenye kuisoma Ayatul Kursi baada dubura kulli salati, baada ya kila ya swala ya faradhi, lam yamna'uhu min dukhuli aljanna illa almauta, hakuna kitakachomzuia kuingia peponi mtu huyo isipokuwa kifo. Hakuna kitakachomzuia mtu huyo kupata ujira mkubwa kabisa ambao ujira wenyewe ni pepo isipokuwa kifo, kwa kauli ya Nabii Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo hadithi hii imeweka wazi kwamba anna almudawama ala qiraati ayatul kursi, kwamba kudumu kuisoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, wayastamiru ala qiraatiha yastahiqu aljanna, na mwenye kuendelea kuisoma basi ana haki ya kuingia peponi. Hadithi imeweka wazi kabisa kwamba mwenye kudumu kuisoma Ayatul Kursi baada ya kila swala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana haki mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu ya kuingia peponi. Bimaana hakuna kitakachokuwa kinamzuia kuingia peponi isipokuwa kifo. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, tujitahidi kuisoma Ayatul Kursi, na Ayatul Kursi ni aya ya 255, inapatikana katika Suratul Baqara, sura ya pili aya ya 255. Aya hiyo inaitwa Ayatul Kursi, ambayo inasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Hiyo ndio Ayatul Kursi, ni aya ya 255, inapatikanwa katika sura ya pili, Suratul Baqara. Kwa hivyo tujitahidi kuisoma aya hii, na hata wale ambao huwaga mnaniuliza kwamba Nafatwafatwa sana na wachawi, mahasidi, mashaitani, nisome aya gani au dua gani nisome kwa ajili ya kinga? Basi jitahidi sana kuisoma Ayatul Kursi kila siku asubuhi na jioni. Mwenyezi Mungu atakuhifadhi wewe pamoja na watoto wako pamoja na mali zako. Kwa hayo machache niseme wallahu taala a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.